Katibu wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa vijana, mwenezi wetu, mwenyekiti wa wazazi na mjumbe wa baraza unawakilisha Iringa vijijini, ndugu wajumbe, kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali wote nashukuru kwa uvumilivu wenu. Kidogo ratiba zimeingiliana pande zote mbili. Nashukuru tumevumiliana wote, lakini kikubwa shughuli inaendelea. Ndugu mwenyekiti, nimesema shughuli baraza lishaanza. Kwa hiyo kutokana na ratiba nimeingilia katikati. Sasa sijui niseme nitalifungua au liendelee, sijui. Baada ya kumaliza nitasema basi shughuli baraza liendelee, kwa sababu lilishafunguliwa tayari. Ndugu mwenyekiti, ni kweli tunaingia ungwe la mwisho ya uongozi wetu wote. Sasa hivi tuko kwenye ngazi ya kata, tunaendelea kwenye ngazi za kata. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba chama chetu, kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi, tunachaguana kwa mujibu wa katiba. Wale wanaotaka kuendelea wanajaza fomu, kama wamefanya vizuri wanachaguliwa tena, kama wameona hawatakiwi tena, basi wajumbe ndio wanaamua. Lakini kwa sisi ambao tunamalizia uongozi wetu, kanuni bado hatukatazi sisi kufanya shughuli zetu za chama. Kuna mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu katika kuhamasisha watu kufanya kazi. Wanasema kuna mafundisho ya Mtume anasema hata kama unasikia bado baada ya dakika 10 kuna kiama. Kiama si maana yake ndio mwisho wa dunia. Unapanda mti, ule mti usiuache kuupanda. Sasa hapana, bado baada ya dakika 10 kuna kiama. Kwa na sisi pamoja na kwamba tunamaliza shughuli zetu, haina maana kwa sababu mwenyekiti unamaliza kipindi chako basi usiwajibike na chama, usikate tamaa. Wewe endelea mpaka dakika ya mwisho. Lini unachukua fomu mwenyekiti?
Sasa lini?
Wewe piga kazi mpaka siku ya uchaguzi. Maana yake sio kusema mwenyekiti anapiga kampeni, MNEC anapiga kampeni.
Ndio kazini.
Hapana. Kwa mujibu wa kanuni, hata sisi pale tunapoingia ukumbini, mwenyekiti na kamati yake ya siasa inajiuzulu, maana yake ndio mwisho wa shughuli yetu. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye nafasi zenu msiogope kufanya shughuli za chama, wasije wakasema mnafanya kampeni. Ndio kuwajibika kwenyewe. Tunaenda kwenye chaguzi tu kwenye ngazi za kata. Ile pressure inaanza kidogo, tulikuwa kwenye mashina, ka pressure kama pale kidogo kwenye matawi, tunaingia kwenye kata, ile pressure na za chaguzi inapanda, tukifika wilaya, mkoa ndio usiseme. Ile maji yanatokota kwa haswa. Kwa hiyo umakini unahitajika tunapokuwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tutakuwa na wapambe wengi kabisa. Mimi nimekuta kuna mtu mpambe wa uchaguzi. Bwana katibu, huyu mtu hagombei kabisa, lakini ukimuona kwenye pilika za uchaguzi za chama, wewe bwana unagombea nini? Kumbe ni mpambe. Leo atakuja huyu, atakuja huyu. Bwana yule bwana anakusema vibaya. Anasema bwana wewe hufai tena. Anafaa fulani sasa. Kwa hiyo wewe mjumbe unagombea? Hapana, mimi nipo tu. Basi hawa watu watakuwa wengi sana. Hawa tunaita wajasiriamali wa uchaguzi. Kwa hiyo hawa mtawaona huko. Mkishaona sasa zile ngazi za nyinyi wajumbe, kama kuna wengine mtabahatika kuwa wajumbe, watawafuateni. Fulani safari hatufai, hakuna alichokifanya, anatufaa fulani. Basi hilo litakuwepo. Kingine kutakuwepo na kuchafuana. Hilo ndio hatuna budi nao. Maana tukishafika kipindi hiki Unazuliana mauongo katibu. Mpaka unajiuliza huyu mtu huu uongo ameutolea wapi? Kabisa. Halafu kuna watu wana vipaji wa kutunga. Utafikiri kuna shule alikwenda kusomea uchuo. Anaweza mtu akamgombanisha mwenyekiti. Mfano kuna mtu labda ananiania hivi nafasi yako, basi anamfuata na mtu, bwana yule mwenyekiti anasema atafanya kila njia kuhakikisha jina lako alirudi. Hata mwenyekiti hajaongea naye wala hajamsikia ili. Kwa hilo nalo ni vizuri tukalizingatia. Kingine hilo ndio linakemewa na wakubwa kila siku kila siku kila siku. Mimi nimewaeleza sio tatu. Kama nitakuwa na nia hiyo, kama nitakuwa na nia kugombea tena, nimeapa shilingi sitoi. Ndio watu wakuchague kwa kazi uliyofanya, sio kwa fedha utakayo. Ukishaanza kutoa, maana yake wewe unataka fedha zikuchague. Na hilo ni moja kati ya udhaifu mkubwa ulioko ndani ya chama kabisa, na hatutalikwepa, lakini tujitahidi kwamba tuwe wakati mwingine ukiona kama mtu unajua njia zetu wakati mwingine hizi, kama unaona huna budi usema basi asante, nashukuru kwa vocha, lakini kwenye sanduku uwe mwangalifu. Sio maana yake upokee ruksa, lakini kwenye sanduku uwe mwangalifu. Tunaweza saa zingine tukachagua viongozi kwa shilingi 5,000 10, wakatugharimu miaka 5. Kwa hiyo hilo ni muhimu tukalizingatia. Tuwe waangalifu katika kuchaguana, kuchagua viongozi watakaowajibika. UWT Iringa vijijini, kama ulivyosema mwenyekiti, ni kweli tumeanza pamoja. Unagombea ugombei, lakini lazima nimwelezee mwenyekiti. Huyu mwenyekiti wangu ana moyo sana wa kujitolea. Unajua kuna kitu inaitwa dhamira. Kuna mtu anaweza kuwa na dhamira nzuri, akawa na nia nzuri, lakini hali haikumruhusu. Lakini ukiangalia malengo na dhamira ya mwenyekiti alipoanza, yalikuwa ana nia nzuri. Lakini mwenyekiti wetu sio mtu labda mwenye uchumi mkubwa wa kusema labda yale aliyonuia yote ya kuweza kutekelezeka kwa kutumia mfuko wake. Kwa amejitahidi kuona kwamba kwa kipindi chote ambacho cha kuwa mwenyekiti tahakikisha kwamba tunajisaidia kiuchumi. UWT Iringa vijijini inajisaidia, lakini ameweza yale aliyoweza. Kama atakuwa na nia tena kugombea, basi anaweza kamalizia akabahatika tena kurudi nafasi yake, basi akamalizia yale aliyodhamiria kuyafanya kama kiongozi. Ila tuna jambo moja ambalo chama tunataka sasa hivi tunataka tu siasa na uchumi. Unajua haya maisha sio siasa tu. Wakati mwingine likiwa tumbo halina kitu, hata siasa yenyewe huwezi kuifanya. Sasa tupo wajumbe hapa huko kwetu vijijini, tuone tunawezeshanaje? Tunaanza hata kwenye ngazi za uongozi. Nyinyi mnaotokea huko vijijini mnakuwa na kasakos chenu hivi, mnakopeshana, mnazungusha ili hata mjumbe anapokuwa kwenye nafasi yake anajua kweli anaitumikia nafasi yake. Kwa hiyo kama Mungu atajalia tukabahatika wote kuwepo katika nafasi hizi, au watakuja wapya, iwe kwenye rekodi kwamba jamani, kipindi kijacho kiwe kipindi cha siasa na uchumi. Siasa na uchumi, tujitahidi Kuwawezesha akina mama wajiwezeshe ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kingine mwenyekiti, najua sasa hivi ajenda kubwa ambayo kuna pressure toka kwa wakubwa wenzetu huko, wenzetu wakubwa huko, kwamba kuhakikisha kwamba hizi watendaji wanakuwa na makazi yao, wanakuwa na nyumba za kudumu. Kwa hiyo jumuiya zetu zote tatu wamewaambia kuhakikisha kwamba makatibu wote wanakuwa na nyumba za kuishi kwenye maeneo yao. Sasa sisi hapa tuna jumuiya tatu na wilaya 4, kwamba tunatakiwa nyumba 12 za jumuiya hapa Iringa ziwe zimeshajengwa. Sasa utakuta wote jumuiya basi kila siku wanagoa kwa MNEC, lakini tunajitahidi kilichoko kwa na uwezo. Sasa kwa sababu wewe mwenyekiti bado kama unasema hujakataza kupanda miti, hata kama useme kesho kiama, hata kama utasema sigombee, basi wacha hata kalama alama hata pa kwenye linta hivi au kwenye kuwezeka hivi. Ehe, wewe na katibu wako tukipata wasaa tuonane. Wacha hata alama. Na katibu wetu huyu asije kahamishwa wilaya nyingine, nimeenda kule Iringa mpaka nahamishwa. Hamna nyumba. Alafu naweza kukuta wilaya la kwenda ile nyumba imekamilika. Hata tuseme Iringa wewe. Kwa hiyo angalau tuonekane sisi Iringa tunaweza. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na katibu, baada ya pilika zenu hizi, najua mpo katika pilika za chaguzi, tunaweza tukaonana hata kwa ofisi ya bwana mkubwa hapa. Na tukaona kwamba ofisi yenu ya UWT ifike angalau hata kama tunaenda kuombaomba kwa mbunge hapa, angalau mbunge atasema basi mmeshafika kiwango fulani. Masa sikina unapeleka unakuta kiwanja tu hata mawe hamna. Kwa hiyo inaonekana kwamba kweli tuna jituma. Mwisho namshukuru mbunge. Kwa kweli mbunge jimbo lake ni